So sasa ni wase, hello, it's another beautiful day. Karibuni sana to my YouTube channel wenye wamejoin of late. Karibuni sana na appreciate hiyo support mnanipatia vibaya sana, na ndio maana sichoki kuwatengenezea content, sichoki kuwatengenezea content. Anyway, content ya leo ni ya kwamba huku Germany watoto sio wako peke yako, ni anytime unaweza amka hivi upate watoto wameenda. Anyways, natoka na napenda kusema anyways, natoka naenda kupatana na rafiki yangu, nafika kwa ofisi kwanza ni drop vitu kadhaa, alafu niende nipatane na rafiki yangu anaitwa Sylvia Mkenya. So nitatoka niende ninunue tumaua, alafu tuende tukamtembelee Sylvia. So tunatafutia beshte yangu kamaua, na naona utu tu rose hapa tunakaa vizuri, tunakaa vizuri sana. Lakini kuna hii ingine iko hapa hivyo chini ya yellow orange. Sijui, I think you can never go wrong with rose flowers, lakini kuna hii pia. Hii inakaa pia supu, lakini hata sijui ni nini. So I think nitaenda na hizi rose, either hii ya pink ama hii ya peach. Hii kwanza inatoka €6.50, lakini mtu yoyote ananijua, anajua mimi ni msee wa peach. Hata baby shower zangu zote wananifanyianga na peach. So tuchukue hii tuende tutembelee Sylvia.
So the good thing is hapa ukinunua kitu unaongezea tu kitu kidogo alafu anakufungia ka gift. Alafu ndo nimenotice hii maua hata haikuwa na vase, so itaenda ikinimwagilia ikimwaga mwaga maji, so nikadai tutafute ka vase kadogo ka affordable, and that's how we found a vase.
Hey, wase nimechukua kama ua sikana kasupu. Sikana kasupu. We. Ha. Hii visit haikuwa imeplaniwa live, but kama ua kanakaa supu sana. Anyway, this is my dream car. Eh? My dream car. Hebu tuingieni kwa gari yangu. How I wish. Eh? How I wish. Eh? Ati mwanze kusema Ruth Qym ana driving G-Wagon. Ah, G-Wagon Germany. Anyway. Achani niache mshene tuendelee na story. So guys, like I was saying, wacha leo niwazurulishe mtaa. Tupige streets hivi kidogo kidogo kama naendelea kuwapigishia hii story. So wase nilikuwa nawaambiaji huku Germany mtoto si wako peke yako, na time yoyote mtoto anaweza kuja anyakuliwe na watu wanaitwa Jugendamt. Jugendamt ni kama Amt, ni kama wale watu wanakujanga kuangalia watoto, wale wako in charge ya kuangalia watoto wa wenye wako huku Germany hadi wafikishe maybe 18 years. So nilisema kwa video ya jana ya kwamba mtoto akiwa kwa tumbo ya mamake from the age of 3 months hafai kuwa mtoto wako peke yake, ama hakuangi mtoto wako peke yako. Kuna a part ya government, ya serikali, huyo mali si yako peke yako. Alafu inafika mahali mtoto anazaliwa, alafu huku Germany ni mandatory uende hizo check up zote ukiwa na ball. Mtoto anazaliwa, mtoto akizaliwa unatumiwa na serikali barua za kuhakikisha umeenda check ups zote. Hizi check ups zenye watoi hufanywa, hizi mavaccine, hizo vitu zote unatumiwa ili mtoi aangaliwe kama ana develop the right way. Are we together? Alafu ukikosa kuenda lazima sasa wajue haukuenda, juu hiyo barua wanatuma, kuna karatasi ambayo inafaa kusainiwa na daktari, wanatumiwa ya kuonyeshana ulienda, of which I think it's a good thing kwa sababu most of the kids wako insured under wazazi. Watoto wote wako physician. Kama mzazi ako insured, mtoto ako under the parent. So hiyo iko sawa hivyo. Huku si lazima ati ulipe hospitali kwanza ndivyo mtoto atibiwe, hapana. Huku kila mtu ni lazima akuwe ako na insurance ya medical insurance. So tuendelee. Mtoto akimaliza mwaka moja, sasa hiki kirori kimenipita aji shwali, tutasumbuana sasa hadi nifike kwenye naenda. Mtoto akimaliza mwaka moja, most of us parents tunawapelekanga kindergarten. Hadi huko kwa kindergarten, serikali iko na macho, serikali iko na macho kila mahali, wanaona hadi kindergarten.
So kwa kindergarten kuna hii kitu wanaitanga morning Christ, like morning circle. Kila siku asubuhi watoto wanakalishwa chini after breakfast, ni kama kusalimiana ama kujuliana hali. Wanakaa chini, wanaanza kuulizwa, he, ulilala aje, mulikuwa aje? Sasa hiyo ni kupima kuona mtoto kama anaendelea vizuri, especially on Monday morning. Hapo sasa ndio maneno yuchemka. Mtoto anasema mimi hata sijalala vizuri, wazazi wangu walikuwa wanapati na kukunywa na marafiki zao the whole weekend. Unaona, hivyo ndivyo sasa walimu shule wanajuanga kama mtoto anaendelea vizuri ama haendelei vizuri. So unapata macho ziko kila mahali, alafu hata nyumbani ma neighbors, kila mtu anaweka hii watoto nini, anaangalia watoto. Alafu ndio hawa watu wa Jugendamt, sikumbuki venye wanaitwa na Kiswahili, hawa wenye wako in charge of watoto ama hawa watu wa kutekia watoto care, si lazima ati upige simu useme mi ni fulani na napiga kwa sababu nashuku fulani haangalii watoto vizuri. Hapana, hata hiyo call unaweza imake anonymous. Na the only thing is watoto kuangalia vizuri ni kama mtoto as in physically hayuko sawa, emotionally hayuko sawa na mentally hayuko sawa. Unajua kuna watoto ambao wamewekwa vibaya na wazazi. Walimu shule wakinotice huyu mtoto anunuliwangu mavazi, huyu mtoto ameparara, huyu mtoto unajua anashindanga kaa amelala kindergarten, wanaona huyu mtoto hayuko sawa. Wako na right ya kukuripot kwa Jugendamt, kwa hao watu wa watoto. Wanakuripot Jugendamt, wanakuja kupiga control. Neighbor akinotice ati wewe kila saa unatokanga unaenda unaacha watoto nyumbani, wewe kwako kila saa ni party, wewe maybe unakunywanga, maneighbor wanaonanga tu machupa machupa machupa, then you're not in a state ya kuangalia watoto. Watoto wako wanakuja wanachukuliwa. Si ati wanakuja tu wanaangalia alafu hawachukui. Watoto wako wanakuja wanachukuliwa na wanaenda na serikali. Vitu zingine especially huku Germany, pombe inakuanga very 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 cheap. Pombe inakuanga very cheap na most people wanakujanga hapa wanabebwa na pombe. Of course maisha ni ngumu, watu wako na depression and all that. Saa zingine uko stressed up, inabaki sasa the only place unapata comfort ni pale pa kukunywa nini? Kapombe. Acha tujaribu kuovertake hiki kirori sasa. Sijui kama nyinyi mnakuanga kaa mimi, niki overtake lazima ni concentrate kidogo. Anyways, tupunguze sasa speed. Nilikuwa nasema kuna wazazi ambao wanakujanga wanajiachilia, wanaanza kukunywa pombe, ama unakuta mzazi ni single mother, chali alimhepa akaenda akaoa Mkenya mwingine mwenzake, unapata mzazi mwenyewe ako in depression. Pia hiyo mtoto anaweza chukuliwa. Alafu sio lazima hata ustakiwe, mtoto mwenyewe anaweza amua, mimi hawa wazazi sikai nao, sikai na hawa wazazi tena. Anaweza sema yeye mwenyewe hataki kukaa kwa hiyo nyumba. Alafu sana sana unaona hawa watoto wetu wa Kiafrika, hawa watoto wetu wa Kikenya, hawa wakuleta huku, the moment wamejua hawafai kupigwa, kwa sababu hufai kupiga mtoto huku Germany, hufai kudiscipline mtoto na kumchapa, lakini of course tunachapanga ile kidogo kidogo. Lakini the moment especially hawa wakuleta wamekuja huku wamejua hawafai kuchapwa, alafu wewe unaiweka ile mbara ya Kikenya, huyo mtoto ana rebel. Huyo mtoto ana rebel, anafika to a point anaanza kuona venye unamchukia. Unajua sisi, mimi personally home, mimi sijai blame mamangu kwa kunipiga. Juu mimi nilikuwa mtoto mwaganu wa jakehe. I was a very very naughty child. Na mimi nafurahingi venye madhe alinitandika. Juu nilikuwa natandikwa vita ya mwisho nakumbuka nilienda kuswim Mokoyo, ilikuwa inaitwa Mokoyo, iko Ruiru. Nikaswim na kamisi. Sasa mama mwingine wa soko akaniona akaenda akaripoti. Mi naenda home nimeparara, niliekwa wo na sijai kasirika. Sijai kasirikia mamangu. Huku Germany ukichapa mtoto anakukasirikia, anapigia hao watu yeye mwenyewe anasema mimi sitaki kukaa kwa hii nyumba, mamangu anashindanga akinipiga. Tumepata vitu story mingi sana, unapata mtu wa polisi wa maneiba wamepigia polisi, unakuja unanokiwa, unabebewa watoto. Na hao watoto wakibebwa kurudi itakuwa ngumu.
Kurudi kwa nyumba itakuwa ngumu. By the way, najua mnashindwa naenda wapi. Naenda kwa ofisi kidogo, kuna kitu nataka kudrop, alafu tuende tutembele rafiki yangu anaitwa Sylvia. Alafu tutasikia yeye maoni yake kwa historia wa serikali kubebea mtu watoi. Wacha sasa niendelee. Watoto wakishachukuliwa, lakini wacha before tufike hapo kwa kuchukuliwa, wanakuja kwako, alafu wakisha confirm that all the kids are not doing okay, like mentally, physically or emotionally, they are being mistreated ama they are not okay. Unajua kuna watoto unaona they are not being fed well, wako tu hivo. Watoto hawako in a good state. Na niliwaambia watoto wanalipwa, lakini wazazi wanakunywa hizo pesa. Wakisha confirm wanabeba hao watoto. Wakibeba hao watoto, hakurudi kwa nyumba itakuwa ngumu. Kurudi kuona hao watoto itakuwa ngumu. Wanawapeleka place, wewe utakuwa unaenda kuwa visit kama boarding school. Ona venye wazazi walikuwa wanakuja kutu visit boda, unaenda kuwa visit lakini hauna right ya kuwachukua. Hadi unaweza rudishiwa wao watoto, lakini lazima ukuwe umeenda test kadhaa. Kama ulikuwa alcoholic uende therapy hiyo ya uende nini counseling. Kama ulikuwa na stress and depression uende pia counseling na matherapy, na hadi uproviwe na daktari like you are in the right state ya kuangalia mtoto. Are we together? Alafu kuna wale wazazi wao hupeleka watoto, maybe watoto wako hawako sawa kabisa, maybe wako behindert, which is like disabled kidogo, mnawapeleka maybe kwa behindert, hizo disability places kuangaliwa. The moment umekaa sana bila kureport kwenda kuona, kuvisit ama kuona mtoto wako, pia hiyo hao watu wa manurses wana report huyu mtoto hakujangi hata kutembelewa. Sasa inabaki hata huyo mtoto ametolewa kwa care yako, inabaki hata huwezi enda kumwona. Anyway, mna hope mnaendelea kuenjoy haka ka ride. Hii ni mtaa yetu by the way, hii ni ushago saa yetu bado. Unaona mamiti na mashamba huku summer kuna kwanga kumejaa mahende, si mahende, mamaize, mahindi, ndi mahende. Surely, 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 surely Ruth. Anyhow, nilikuwa nimesema saa hii juu ninataka hiyo content ya watoto niendelee kusema tu hivi bado. Nilianza na video ya kusema huku Germany ukizaa watoto wanalipwa. Alafu jana nikawaambia huku Germany mzee haezi ruka mimba. Ni ukweli mzee haezi ruka mimba, na wengi wanasikianga mimba wanapotea. Alafu leo nilikuwa nataka kusema huku Germany mtoto sio wako peke yako, na wako na macho kila mahali. Wako na macho kila pahali, wanaona kila mahali. Anyhow, niko karibu kufika. Niko karibu kufika. Yes, nimebakisha kidogo. Na hope mnajinice. Alafu kama video kaa hii yenye nawachukulia ka ride hivi tuna drive pamoja ni poa, muache nijue hapo ndio nituwatengenezee kadhaa kama hizi. Aki nasikia raha. Siku hizi nasikia raha venye mnanisupport. Siku hizi nasikia raha venye mna comment, mnanipatia ma likes, mnanimotivate na mimi naendelea kuwa create ya content kila siku. By the way, kwenye wenye hawajui, mi drop content Monday to Saturday, Sunday tunapumzika, si ndio? Hata Yesu alisema watu wapumzike. Anyway. Hiyo ya watoto. By the way, Wanigeria wengi wanakuanga wananyang'anyangwa watoi. Sisi wa Kenya sijasikia a lot of cases, lakini ma West Africa wengi sana wanakuanga wamenyang'anywa watoi. Kwa sababu wanakuanga na temperament, What is temperament? Wanakuanga na, unajua most of them wao shout, wanaongeanga na nguvu. Si unaonanga venye hata wao huongea kwa maoga, utu tu video tu maoga. Wanakuanga na hiyo temperament. Ni nini na Kiswahili wenzangu? Wanakuanga na hizo ma temper shidwe. Wanakuanga na hizo matemper. Ona nikisahau ku temperament. By the way, unaona sisi tuna drive hivi. Kama ni Kenya mungezunguka hii roundabout the other way. Sisi huku tunazungukanga on the right side. Alafu lazima of course uindicate ukitoka, na juu hata home na indicate. So nilikuwa nasema wa Kenya hatunanga hizo cases mob. Hizo ati cases mob za nini? Za watoto kuchukuliwa na gava, but ziko.
Thing, mtoi akifikisha 16 years anaweza decide kama anataka kuendelea kuishi na wewe kwa hiyo nyumba ama anataka kutoka. 16 years tunaona ni young adult. Huyo anaweza sema hataki kukaa huko, apelekwe kwa watu, kwa mayouth, watu wa social, kwa mayouth. Alafu akishatoka, ile pesa yake ile ulikuwa unapata, ile 250, inabaki umemtumia yeye juu sahii yeye ni young adult, alafu unamlipa Unterhalt, unalipa hiyo place ameenda kuishi. So unapatanga sisi wa Afrika, unaona venye si kuanga tumelewa, saa zingine unaona kama kukuwa strict kwa mtoto hiyo ndio poa, kuchapa mtoto, kushautia mtoto, saa zingine tunaonanga kaa hiyo ndio the right way kuhandle watoi. Unapata watoi juu hao huku Germany wako na wameachiliwa sana, wameachiliwa sana in such a way that there are so many opportunities, but unafindingi watoi hawatake advantage of those opportunities. Unapata watoi wame relax tu. Unapata mtoi ni mwerevu, niliwambia shule ni free, inafika mahali anasema yeye haendi shule tena, anataka kufanya kazi. So sisi tunakuwa ni wakali, tunataka mtoto aende university asome. Unaona sisi hatukuwa na hizo opportunities. Kama wewe ni mzazi Mkenya, unaona huyu mtoto anajiwaste, wewe una insist mtoto aende wapi? Aende uni asome. Mtoto anaanza kurebel. Mtoto ana rebel, anasema yeye hasomi. Mnaanza ni kama kukuwa na maconflict kwa nyumba. Mtoto anapigia hao watu wa nini, wa Jugendamt, hao watu wa kuangalia watoi, mtoto anakuja anachukuliwa. Na anaenda hivyo, anaenda hivyo, unampatia hiyo child benefits na child support na maisha inaendelea. Na kuna kwa Wajerumani watoto wao huend up kuchukia wazazi kabisa. Unakuta mtoto amechukia mzazi na mzazi ni mamake na babake, amewachukia kabisa, hataki anything to do with them. Ha? Anyways, nimefika, wacha niende ni turn. Niende ni turn, nirudi. Kuna ka place napendanga sana kupark, wacha ni turn ni park hapo. Yes, wacheni ni by the way, kama hauko Kenya, niambieni tu how it's like kwenyu. Kama US pia hivyo iko hivyo, watoto wao hubebwa na gava, kama UK ama mwenye kwenye mko inakuanga aje kulea, kwa sababu si rahisi kulea hawa watoto wetu huku. Huku by the way, mi ugongesha hii gari ya wenyewe huku kwa mamawe. Mi ugongesha sana, lakini saa hii unasikia najaribu kupanda kwa mahali na haitaki kupanda, alafu nisikie tu ku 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 ku. So wacheni niingie kwa ofisi kidogo, alafu nikuje tuende kwa Sylvia sasa. Nimemalizana na ofisi na by the way nilitengeneza tu sister locks. We, nimemalizana na ofisi lakini juu sitaki kuvlog nikienda kwa wenyewe. Unajua mtu endange akionyesha kila mtu kwa wenyewe. Wacheni ni drive alafu nikifika huko sasa tutaongea. I'm back. Nataka kumalizia juu sikuwa nimemalizia hii video. Nimeenda nikapatana na Sylvia, halafu hakuwa anataka kuonekana kwa kamera, so singewaonyesha Sylvia, but next time amesema next time hata tuna make video pamoja. Anyways, I hope mutaenjoy hii video, na kama kuna kitu nimesahau na huku Germany pia, feel free to share it on the comment section below. Nawapenda sana. Until next time, bye bye.